Sawa. Ah, mimi nakushukuru sana.
Haina shida.
Karibu tena.
Haya.
Eh. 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 Mchezo gani tena huu? Ah, nini tena hiki ndugu yangu? Ai, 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 ai.
Haki ya yatima, haki ya yatima, haki.
Hodi hapa.
Karibu mama. Karibu sana mamangu.
Mwanangu, upo.
Karibu mamangu, karibu sana. Karibu sana mama, nipo. Wewe mpokee begi.
Asante mwanangu.
Karibu sana mamangu.
Asante mwanangu.
Kalia hapa. Najua ndani kuna joto mama, kae kwenye kamwanga hapa tuonane. Karibu sana mama. Karibu sana.
Nikaribia.
Karibu sana. Masha miguu mama, ndio maana kakuleta hapa nje ili ukae vizuri.
Asante mwanangu.
Pole na safari mamangu.
Asante, habari za hapa?
Nzuri mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, haujambo?
Mimi mamangu, mimi sijambo. Nisijue wewe huko utokapo.
Huko tumetoka salama mwanangu.
Baba yangu anaendeleaje?
Baba yako ni mzima,
Ndiyo. Wadogo zangu?
wazima wote. Ila mwanangu, hauji kutusalimia.
Ndiyo mama.
Baba yako anachukia, analalamika mno na wadogo zako analalamika. Kwa nini usije mwanangu kutusalimia?
Mamangu, kwa hilo naomba kwanza niombe samahani kama mimi mtoto. Ni kufuatana tu na hali tu ya hapo na pale, kipato kwa namna moja ama nyingine. Ila kwa hilo, kwa sababu umefika, nafikiri utafikisha ujumbe kwa mzazi, pia hatolalamika.
Haya mwanangu, nakuulizia hapa, nimefika tangia nifike hapa sijaona mkwe wangu, ameenda wapi?
Na alikuwepo hapa.
Ehe.
Alikuwepo hapo, nafikiri atakuwa ametoka, atakuwa yuko kwa majirani. Nafikiri wakati unaingia hapa, kama alikuwa kwa majirani hapa karibu akiwa amekuona, nafikiri atakuwa amekuona hivi anakuja. Lakini yupo tu kwa majirani hapa. Si unajua kina mama hawezi kukaa tu ndani.
Vipi mwanangu, siku zimekuwa nyingi, mbona nije niwasalimie, mmeshapanikisha katoto?
Mama, kwa hilo bado hatujabahatika kupata mtoto.
Mwanangu, siku zozote eh? Sasa mwanangu, umefanya nini mwanangu? Tulikuambia uwe mtoto wa nani wale wa Amidu, ukakataa, ukalazimisha kwa mtoto mdogo wa kujipamba pamba, wanabeba mimba wanaporomosha. Sasa umefanya kazi gani mwanangu? Haya, tangia hizo miaka zote umeishi hapa, simu hamna, kwenda kwenye kwa hospitali mkapimwa hamna, haya kwenye kanisani hamuendi. Sasa mtasaidiwa na nini kweli mwanangu? Mnakaa hivi, tumepoteza mali nyingi kweli. Wadogo zako sasa hivi wana watoto, wewe umebaki hapo umebung'aa kweli.
Mama, katika hilo unaloniambia hakika ni kweli, ila sasa sijajaliwa kwenda kwa wachungaji wala sijaenda kwa maombi aina yote au kwa madokta sijaenda. Lakini Mungu atakapojalia nafikiri sitaenda.
Mwanangu, siku zozote utaenda kwa hospitali, utaenda kwa wachungaji, umekaa umetulia, ili mali imerelax, imejenga mijengo mizuri, imekaa umetulia. Unaona kweli kweli ni hivi, ni halali? Huyo mke wako leo ningemkutapo mimi na machungu nilionayo kutoa mali zangu zote kama nadumbukiza chooni, leo angetoka hapa, ningemfukuza nikatafuta mwingine mwanamke kakuletea hapa naye zaa bwana.
Bana mamangu, usiseme hivyo. Mimi nafikiri yeye atakapokuja nitaweza kukaa naye tuzungumze, tuweze kutatua swala hili.
Usiseme hivyo, siku zote mlikuwa wapi? Mimi naumia bwana, hela nilizozitoa maana make mwenyewe unaozoa masharubaru tu yani yanayovaa viminimini matoto ya mjini hayo maraya maraya tu ndio unasogeza unaingiza ndani sumu kujaza ndani sumu ndani. Wameshakuwa kwenye chupa, wameshakuroga akili zote zimeisha.
Kanisani hamna, so hospitali hamna, unategemea nini wewe? Ningemkuta leo ningemkuta. Tena
Mama, haya ni maisha tu ya amri yametupata, ila kufuatana Mungu yupo atatujalia.
unaongea hivyo kwa kuwa mali kutoka kwenye mikono zako ndio unaongea. Wadogo zako tumewadhulumu mali tumekupa wewe uoe. Unakuja kwa vitoto vya mjini. Mara jamani kwambia mwanangu. Hizi mali za masiku.
Salama tu, tunaendelea vizuri.
Mama.
Mwenga.
Umekuja mama?
Mwali upo.
Nipo, shikamoo mama.
Maraba mwanangu, habari za masiku mwanangu.
Nzuri. Za kutokako.
Safi. Mwanangu.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri mwanangu.
Uko poa?
Poa, hata kuja kutusalimia hamna kweli mwanangu.
Hamna, poa na safari mama.
Nimeshapoa.
Jamani, naona umechoka kweli.
Kwa kweli nimechoka, nimewakumbuka leo nije niwasalimie.
Jamani, si tupo, karibu mama.
Asante.
Acha nikuandalie chochote kitu.
Haya.
Fanyaje mshikaji?
Niaje?
Shwari kama kaa za kupotea.
Kama kawa nzuri, wewe ndio umepotea kwanza.
Nimepotea wapi mwanangu, majukumu sasa hivi. Unajua tena mwanangu.
Majukumu nini? Mbona wewe bado kijana?
Da, unajua mwanangu sasa hivi harakati nyingi mwanangu. Afu vipi kuhusu lile dili bado unasoma au vipi?
Kuhusu ile dili ni kama bado lipo, lakini kipindi cha nyuma bosi alikuwa amepata mistake fulani hivi tu, lakini kwa sasa amesema mambo yanaenda kukaa saa muda si mrefu, kwa linaweza likaendelea, tukaendelea tu na ile mishe yetu.
Mwanangu sasa hivi kuna doro mwanangu. Kwani sasa hivi unaenda wapi huko?
Oh, anaelekea tu hapo sokoni, kuna vitu naenda kuvicheki mwanangu.
Kumbe da mwanangu haina noma mwanangu. Mimi mwenyewe hapa sina hata mishe mwanangu. Da tukaliunga mwanangu tukatembea hapo mwanetu. Fresh mwanangu.
Hai.
Mama na
Abe mume wangu.
njoo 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 mara moja basi.
Sawa.
Ile ile ile
Abe mume wangu.
ile. Mchukue mtoto bana, naona muda unaenda. Janyonya huyu ujue. Nacheza naye lakini alikuwa ali.
Eti na unataka kunyonya?
Nyonyesha.
Mbona mtoto mwenyewe alii huyu?
Anaonekana na njaa, wewe unamuona kabisa ananitolea macho huyo, eh?
Si nimemnyonyesha sasa hivi tu mume wangu jamani.
Unanitolea macho. Hebu mnyonyeshe bwana mtoto ashibe.
Wewe ni mvivu. Yaani wewe ni mvivu kubeba mtoto kabisa.
Ashibe huyu eti. Ushibe. Ushibe. Unajua mama na siku tulikuwa tumepanga kumtoa out Kabula ni leo. Sasa niambie umejiandaa au
Mume wangu, yani hiyo siku naikumbuka, nilikuwa naisubiria kwa hamu. Na kusubiria watu, wewe unasemaje ili tumtoe out?
mwenye siwezi kusahau. Unajua tena ni jukumu langu. Sema muite Kabula basi.
Kabula! Abe. Njoo mdogo wangu. Sasa leo Kabula tunatoka. Unajisikiaje kutoka na sisi leo?
Najisikia vizuri.
Nenda basi ukajiandae basi eti. Na wewe changamkaga bwana, maana nyie mna tabia ya kujivutavuta. Leta mtoto kajiandae haraka haraka tuondoke. Muda unaenda huyu.
Aya mume wangu nachangamka jamani.
Wai wai mama, anakuja mama. Anakuja mama. Anakuja mama, sawa? Sawa.
Manyanyaso nayapitia, haki yangu nadhulumiwa, manyanyaso nayapitia mie, haki yangu nadhulumiwa. Ni nani asimame na mimi ili atetee haki yangu mimi? Ni nani asimame na mimi ili atetee haki yangu mimi?
Nisaidiwe, nisaidiwe, nisaidiwe. Nisaidiwe, nisaidiwe, nisaidiwe.
Kuna mtu anatujua mwanangu. Sasa leo tunaingia mpaka tujue wanakaa wapi mwanangu au vipi?
Mwanangu, inabidi leo tumfuatilie tujue hata anapoishi mtoto.
Mwanangu, yani hapa tukishajua anapokaa mwanangu, tunampigia bosi simu chapo anakuja mwanangu.
Kwa mwanangu, twende za kawaida tu.